Good morning, good morning, good afternoon, good evening, wherever the time this video really finds you. Afande ni Deeno Sikuzombo, remember to subscribe to my YouTube channel, follow me in Facebook, TikTok. Akaunti yangu ya Instagram umesema ikwame ikwame ile ilemewe, ina grow pole pole, sijui siku mtu follower moja after like 3 days. So, away from that, RIP Agwambo, RIP Chambisi, tulikuwa tunakutambua, mimi nilikuwa nakupendanga sana manze. Ulikuwa una inspire, ulikuwa unanionyesha mimi kama youth. Usisikize advice ya kila mtu. Saa zingine unajifuata, unajitambua bro. Yeah. Mimi ulikuwa unanipiga inspiration a lot juu manze ulikuwa wewe ni fighter. Wewe ni mzee tu ulikuwa ngana fight each and every time. Ulikuwa unanipiga morale unaniambia manze juu Afande Deeno, you're not supposed to lose hope. You're not supposed to lose hope bro. Na juu mimi sijawahi lose hope, hata afadhali nikope mpaka watu waseme nakopa, but mahali nataka kufika mi lazima tu nifike. Mimi niliwaambia Range Rover lazima ninunue. Nikimaanisha Range Rover si lazima ikuwe Range Rover, inaweza kuwa ni gari ingine mzito. Gari yenye mimi naitambua, si ndio? So leo wacha niwakaribishe niwalete wapi? Machakos Golf Club. This is where Mutindili, yani tomorrow come Saturday, hii ndio place Wakamba watakuwa wanakanyaga msee. Hii ndio place Wakamba watakuwa wanaguruma na hizo masoprano zao. Hii ndio place Wakamba wote dunia mzima wanapatana hapa. By the way, after jet ya ndege ya Raila Odinga, unajua ndio ime trend. Saturday this will be the most trending event in the whole world. So you better come. Kama bado hujachukua tiko ya kwako, you better come show up. Kuja tulia na sisi, kuja piga sherehe na sisi. Manze, kuja tu enjoy Kithio cha Mukamba. This younger generation do not know more about Kithio cha Mukamba. Kesho utapata hapa Kaluvu itakuwa. Not kesho, ni Sato by the way. Hiyo Sato utapata shughuli hapa zitakuwa tena fitting. Kwanza angalia setup, wasee wameanza kupiga tu shughuli. Wasee wameanza kupiga tu shughuli kwanza. Like hizi ni tables zimeletwa. These are our tables. Ukiangalia ma cushions hapo hivyo zime come through. Napenda hivyo sasa. Eh? Angalia viti ni high end. Viti niyo ni high class. Eh? Vitu wamesema sasa hatutaki kukalia ati viti zinakaa sijui ni kama zinataka kukaa ni kama zimekaa simama na mguu tatu. Shughuli hapa ni safi. Congratulations to Manze Bazenga mwenyewe. Tuko na vijana wawili hapa Wakamba wana make sure that hadi wasanii wengi they are depending on these young men. Kwani ni uongo? Kuja kuperform hapa si kitu rahisi, ni kitu wasanii wengi wanalilia wakuja kuperform kwa event kama hii. Wengine hata wanaweza perform hata bila kulipwa. Borake mzee amefika tu Kamba Festival, amekuja amesababisha, amepiga shughuli ya kwake. So kama bado hujachukua ticket, ingia pale osaticket.com because it's going down. Come Saturday, it's going to be big and heavy. Angalia setup, mavijana pale wanaleta maviti, matebo. Unasikia watu wachangamke wewe. Naona hiyo we Kamukunji tena. Hai. Wewe unasikia vijana wanaambiwa wachangamke. Juma saa ona setup. Setup nakwambia iko hivi my guy. This is our setup. This is our setup kuko hivi. Kamba Festival entails everything about campus and everyone is really welcome. Everything about campus mnakaribishwa. Angalia kwanza lights venye zinakaa. Unasikia hiyo sauti iko na huko? Shughuli inaenda kuwa safi sana. So I want to take this time, this moment, I really want to appreciate those two young men, Nicholas Kioko na Ricky B. Vijana wanajituma kusema tu kweli. Ndio wa make sure wamesimamisha hii shughuli imekuwa tu fit. Setup kama hii, it really needs a lot of heads, a lot of talks, deep, lengthy ones. Ndio kitu kama hii kuje ikuwe safi manze nakwambia si rahisi. Ndio shughuli kama hii kuje manze nakwambia tu si rahisi. Ona? Nadhani kwa wathi teka ya wathi kino mpaka kila mundu yuko waloga jianga. Wa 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 wa. Vitu hapa zimeletwa ziko fiti, ziko fine. Malights pale hivyo. Hapana giza. Wenye Wakamba wanakuanga warembo hivyo. Mimi sijui Wakamba kwa hizo lights watakuwa wanakaaje kusema tu ukweli.
These people are damn beautiful. So kesho hiyo Saturday kama unataka kujifungia mtoto Mkamba, unataka kudansa mtoto Mkamba, wewe fika. Yeah? Ni kusafi. So Nicholas Kioko, Ricky B, I really appreciate, I really salute for this manzi. Isi rahisi. Kukama up na setup kama hisi manzi si rahisi. Just have a look. It's not easy. It's not easy. Just have a look, bro. Ene la kamba mameta ameko 10. Akamba kwa mara ndekazini. Ema meta ameko 10. So unajua ndefa ni Deeno kama kawaida, mimi siwezi chelewa, lazima nikuletee maripoti moto moto. Lazima nikupange na motaratara nikwambie what's really happening around. Eh? Wewe kitu kilori manze jo. Manze. Manze. Mpaka kule. Nani Machakos Golf Club. Machakos Golf Club. Manze, wacha tuongee na one of wakazi wase wenye wako hapa tusikie wenye wanatuambia. Na bado vitu hazijaisha ndani. Bado vitu mavitu ziko. Vijana hii weekend watakula. Pole pole mzae. Ifike ifike, si ndio? Manze. Hapo iko fiti. Leo mtanishika gwethe kesho kweli ama ni lini? Gwethe itakuja? Gwethe ni muhimu ifike. Leo mnakafunga leo walai. Unajua leo mwezi la njaa walai. Bazenga yo. Unasemaje? Tatuongelesha kidogo? Shughuli kwaje?
Ufiti tu
Mnaisukuma sukuma. Najua leo mkafunga mbaya.
mbaya.
Mama lazima apate kanyama.
Si ndio?
Kamba Festival kubamba na nini moja?
Mimi sikuona tu wasanii wa Ukambani.
Kuna tu wasanii wa Kamba wanaona kwanga tuko fiti sana.
Inakuanga fiti.
Ni msanii mgani wewe unatambuanga?
Mimi natambua kaya wajuni wa kwetu.
Kaya wa Junior, Junior wa kwenu.
Ni
Ai sasa lakini sasa sio unaona hiyo jamaa ai wewe pia wewe.
hata yeye amekuja kisanii.
Wao lakini wewe si mtu mzuri, unatambua tu mzee wa kwenu tu peke yake.
Si unatambua vile amekaa mna hiyo step zake.
Eta wa Dama Mobile Spares. Inakuwaje my guy? Uko fiti?
Iko chonjo.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Boni.
Boni mwenyewe. Kamba Festival ndio inaenda kuanguka bro. Inakubambianga na nini Kamba Festival?
Inanibambiaga kitu ya kwanza nishawaimboka kutoka Monday nimeshinda hapa.
Aha. Ehe.
Unaona hiyo kuna advantage mbaya hapo Kavagara lazima ikue.
Kamejipa kujipa. Bazenga anasema Kavagara lazima ianguke.
Kavagara lazima ianguke pale.
So unasema mama watoto akuongoje.
Aniongoje. Hata yeye anajua raundi hii ni tusukuma matumbo kiasi.
Ehe. Ehe. Sukuma kanyama.
Kanyama hata kama ni aso uko mbele.
Lazima ingiane.
Lazima.
Nini ingine yuko bamba Kamba Festival?
Inanibamba juu tuliahidiwa tukimaliza hii job tunaweza pewa tiketi. Kwa hivyo pia sisi tunaweza kuwa hapa ndani tulikuwa tunafanya.
Shughuli si ndio? Hao mabosi wamefanya shughuli tena safi sana kujituma kuleta hii shughuli. Unaweza waambia nini wewe akina Nicholas na Ricky B?
Tuna wa big up juu hawa say venye ni kama hii wiki hatukuwa tunajua, mtu kama mimi sikuwa najua venye itakuwa, but nimekuwa mboka kutoka Monday. Kwanza na big up juu ya hiyo.
Manze.
Shukrani sana.
Manze.
Pia wafanye hivyo kwingine.
Kwingine kwingine kwingine.
Kwingine.
Si ndio?
Unajua ukiwa hivyo huwezi tamani ati msee, unajua ukiwa na njaa unaonanga msee akikula ugali pale.
Unasikia kunywa.
Unatamani tu amke aende kwa choo kiasi, we uchomoke nayo. Unajua njaa ni mbaya. Unaelewa? Usione kama kuna mtu anapendanga ati kufanya maovu, lakini tumbo.
Yeah, mbaya sana.
Tumbo ndo inaongozanga mabaya.
Manze jo, si ndio?
But saa hii tuko fiti mbaya sana.
Uko fiti sana.
Huoni venye mboka hapa inaendelea.
Ndio naona mnazikemba hapo hivyo.
Kabisa.
Manze, wacha tuongee na wengine, si ndio?
Chonjo kaka.
Shukran sana. These are our people, these are our fans. Maida kwenda maida system na ubaya. Nani anakuitisha hela?
Unajua wewe ukiwa mchapakazi, usipokaa vizuri warembo watakuwa na kusumbua tu.
Ehe. Ehe.
Wewe mwenyewe unaenda kukatiwa mandazi, unawekewa mchuzi.
Ehe.
Ne
Chukua simu kwanza, chukua simu kwanza. Chukua simu kwanza. Inaweza kuwa ni mrembo anakupigia simu.
hapana, Unajua tumeanza show.
Kata hivyo juu ya YouTube. Chukua kwanza tu, hamna haraka. Mrembo amempigia simu kutoka huko Siaya, anamwambia mtoto amelala njaa. Chukua kidogo tu usikie venye anasema.
Yeah.
Ah, uko sawa sasa? Tunaweza endelea kuongea.
Sasa yeye anakupigia simu, unamtumia hela ambapo wewe mwenyewe unaenda kukata mandazi mbili unawekewa mchuzi, na yeye unamtumia shilingi 500, yeye anakula kuku.
Ehe. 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 Eh. Yeah?
Yeah, anakula kuku na wewe unakula mandazi ya shilingi 10 na supu.
Na wewe ndo umehangaika.
Na wewe ndio umehangaika bwana, kazi kama yetu, umelala msituni bwana, ambapo wewe kwetu ni Kitengela.
Eh? Manze. Ehe. Kama wewe nyumbani kwenu ni wapi? Ushago ni Kitengela.
Ushago ni Kitengela.
Eh, umetoka Kitengela ni Kajiado.
Hebu imagine kutoka Kajiado hadi hapa, na wenyeji wa hapa hawaelewi kuna show hapa.
Eh. Ehe. Ehe.
Sasa wenyeji wa hapa, mtu mwenye atakosa kuja hii show atachekwa, ambapo wewe kama wewe ni mwenyeji wa huku afadhali uhame, kwa sababu hii show ni yenyu.
Alafu upate ehe. Mhm. Mm. Atachekwa vibaya sana. Ehe. Na itakuwa kubwa. Turudi kwa ile mjadala ya hawa watu wanatuchapa sana kiboko.
Yeah.
Yaani unapigia msichana simu hivi kidogo.
Yeah.
Unajua baby, mimi sijakula yawa.
Nitumie 200 hapo.
Nitumie 200. Na wewe sasa umepata 300.
Wewe umepata 300 ama 500.
Mhm.
Hiyo 300 200 hiyo na anakuambia nitumie na ya kutoa, ambapo huwezi kutuma tu shilingi 200.
Mm. Mm. Ai. Unatuma na ya kutoa tena?
Lazima utume na ya kutoa, ambapo wengi wamekula fare.
Eh. Ehe.
Yeah. Anakuambia babe, nakam jioni, ambapo kufika jioni yenyewe simu amenyonga simu.
Ehe. Simu achukui. Na amenyonga tena. Ai, yeah.
Sasa wewe una medi tu, una medi tu. Saa 2, saa 2, saa 3, saa 4 hakuna mtu.
Ina maana ehe.
Kesho anakuambia babe, kwetu kulipotea stima.
Ay, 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 ay. Kumbe anaweza kuwa alienda kwa mwanaume mwingine.
Ambapo ndio hiyo umelenga kwenyewe.
Ai manze jo. Hebu tuambie ni story gani wewe ushaiteswa na mwanamke ukasikia hivi? Hivi tu venye kanasonga wewe hapo unaweza hata jinyonga.
Sasa mimi kuna mwenye alikula fare yangu ikaniuma sana, na nilikuwa nimemtumia thao.
Tuambie hiyo story yako. Yeah.
Hiyo thao nilikuwa nimeenda, unaona, nilienda nikalimia mtu shamba.
Ai, eh.
Sasa hiyo unajua ni hela ngapi? Hiyo ni shamba eka mzima bwana.
Niambie ilikuwa hela ngapi bro?
Nilipewa thao bwana, nikamtumia nikijua mdengea anakaa kunitembelea. Na sasa hiyo nilikuwa kiu.
Ulienda kwa shamba? Ehe.
Yeah, sasa ninamsubiri.
Ai. Mhm.
Kumbe yeye alikula fare yangu bwana na akaniacha hivyo.
Ai ai.
Hiyo kitu iliniuma hadi leo hii sisahau.
Mm. Huwezi sahau.
Siwezi sahau hata.
Majina zake labda
Majina wacha tufiche chini ya maji.
kwa leo.
Lakini kesho nitatoa jina lake kwa ufupi.
Lakini usiwahi toa. Lakini ile story ilikuma vibaya sana.
Sana niliumia bro. Na hiyo siku nilienda nikalimia mtu ambapo ilikuwa majuzi majuzi 95 hapo hivi.
Ah, hadi wa leo. Mhm. Ilikuwa mwaka gani? 95, ulikuwa kijana kijana.
Nilikuwa barubaru hapo. Sasa unajua kuwa kijana joto ni nyingi kwa mwili, ambapo niliresist tu nikavumilia kama mwanaume.
Eh. Ulikuwa unajua kwao?
Bwana, tulikutana tu kwa street.
Hebu twende pale kwa shedi. Kuja nipigie story. Huyu mzee ako na story za kweli. Eh? Nakuja kwake huyo pia. Eh? Hebu nieleze story vizuri mzee. Ilikuwa 1995 kwa kijana kijana. Mhm.
Ambapo nilimtumia hela hiyo shilingi 1000 iliniuma hadi leo bado ninaikumbuka.
Eh. Eh. Eh.
Ambapo sasa saizi muda sio mrefu nikamkuta kwa street akiwa na mtu mwingine bwana, iliniuma.
Ehe. Mm. Ehe. Sana.
Alafu nikamuuliza mwenzangu vipi?
Mhm.
Akaniambia ukiniona mimi hivi ni mwenzako.
Yeah.
Nikasema umenisahau ama nini?
Eh. Ehe.
Akaniambia hata sikujui wewe.
Wewe. Na ashakula elfu yako moja.
Sikujui wala sikutambui. Na alikula dhao yangu, alikula 1000 yangu moja.
Inauma.
Lakini nikasema mimi ni kijana.
Mm. Mm.
Mimi ni kijana wenyewe.
Mhm.
Nikavumilia tu.
Mhm.
Kuona wanaume mzidi kuvumilia hata wakikula fea, msiwakatae.
Mhm. Ehe. Sasa hiyo siku ulimwona, ulisikia kumpiga ama ulisikia kufanya nini kweli baba?
Niliumia ndani ya roho kwa vile huyo mtu alikuwa naye ni kibabe.
Ah. Mm. Mhm.
Sasa ambapo nikaogopa, ikabidi nikatulia, nikaona akipita akienda, Iliniuma lakini nikavumilia.
Ilibidi tu tulie. Mm. Sana. Mpaka wa leo je sahau.
Sijawahi sahau, ambapo hiyo siku nilimtumia 1000, mi nikaenda kwa mama githeri akanipa githeri ya shilingi 10.
Unaweza
Nikakula hiyo githeri ya shilingi 10 tu.
No avocado imeharibika.
Na avocado bana, kwanza hiyo hata iliniuma, lakini nilivumilia kwa vile nilikuwa ninampenda.
Ah, yeah. Siku hizi unamwonanga?
Sasa siku hizi hatuonani.
Aliolewa.
Hata sijui aliolewa wapi.
Ai, sawa sawa sawa.
Lakini wanaume tuvumilie tu.
Tuvumilie.
Kukua wa Kenya.
Kukua wa Kenya asa.
Hata wakikula fea vumilia tu kuwa Mkenya.
Vumilia. Kifo cha Raila kimekuaffect aje wewe kama Mkenya?
Kifo cha Raila imenisababisha wacha nilie kidogo. Baba ametuacha.
Ai! Ametuacha.
Lakini tushukuru tu. Tutapata baba mwingine.
Babote. Ah. Hii mtu ni mjinga sana. Yo, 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 Akamba makwa kama bado hujakata ticket, remember to osaticket.com, kata tiketi yako ya saa tu. Uko na tiketi mzai? Sawa. Very good. Lusenyenje kwenyewe. Ya papa, tumesikia iko kwa Lusenyenje. Angalia. Wow. Wow. Me love it. Unajua Ndefa ni Deeno lazima hiyo. Hiyo siku Ndefa Deeno lazima atakuja mpaka hapa. Nikikwambia Ndefa ni Deeno, lazima Ndefa Deeno lazima hiyo siku atafika mpaka hapa. Si ati nini, mimi na sikudanganyi bro. Itakuwa mboya. Na itakuwa mboya sana. Itakuwa mboya. It will be mad. Hakuna ingine kama ishi ifanyika Ukambani mzima. Hata Kenya. Mnasema Luo Festival manze. Mwambie tatiavyo. Luo Festival itafikia hapa kweli? Ati eh. Huyu mtu na wapi huyu? Ati unasema eh. Wewe unajua uko kwetu unasema ati Luo Festival itatufikia eh. Huyu mtu ni venye ako kazi tungempoteza. Tungemsafirisha, si ndio? Parking iko kama unataka kuja ndio worried about parking, parking iko. Everything is on lit, everything catered. Hizo ni machoo ama ni manini I guess. Tent ni mingi sana. Kule guess ni ma VIP. Ma VIP. Lakini huku ndo kubamba. Unaona huku? Huku naona nakwambia ndo kubamba bro huku si ati nini. Mimi ukiniambia tumechukua tiketi ya VVIP, VIP si ati inaongea ni kitu si watu ama siwezi fika bei ama sijui nini. Lakini huku ndo kubamba kusema tu ukweli. Tuongee tu ukweli watu wangu. Unaona huku sasa huku kwa others, huku kwetu, huku kwa sisi kwa sisi. Bro, huku kwa sisi kwa sisi ndo kubamba si ati nini. Shit, god damn it. Lakini mnakaribishwa kama bado hujakata tiketi yako, ingia pale osaticket.com. Na usichelewe. Usichelewe. Usicheleweshe kicheleshele bro. Chukua tiko ya kwako. Na zangu zimeshika bro. Wacha niwapatie a simp ama a snip of what will be happening from on Saturday. Najua leo siku hapa kutakuwa na ma fireworks, vitu kama hizo, bla bla bla. Acheni kwanza niwazumie kiatu yangu hapa hivi yenye nimevalia leo. Hiyo ndo ndula ya miai, si mnajua luku venye mimi hupiga mimi. Si nyinyi mnajua luku venye mimi hupiga. Wewe. Luku ni diriba bro. Na tuko na Kenya mwingine hapa. Unawaambia aje?
Ambia msikose kuja Kamba Festival, msikose, msikose, msikose.
Alo.
This Saturday itakuwa kali sana. Start booking your ticket right now.
Mbwaya.
Kosa hii ticket.
Rrr. Hello.
Bye.
Alo. Tumia bye.